Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na kuaje? Uko poa I hope, au sio bana? So hii ni sehemu pekee ambayo unaendelea kuenjoy nayo kupata taarifa mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania. You know, I'm your kid bana, mimi naitwa Falcon. Pia unaweza kunifuata Instagram FalconLife_, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yo, story ambayo inafanya vizuri hivi sasa kutokea pande za nje ya Tanzania, lakini hatuendi mbali kwa sababu tunadondoka Nigeria ambako tunakutana na mtayarishaji maarufu wa video za muziki ama video director maarufu kwa sasa Afrika, ama video director ambaye kwa sasa ni ghali zaidi kutokea Afrika, TG Omori, boy director, au sio kama anavyojiita pale Instagram, ameamua kutweet maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo anaona inabidi iwe kwenye industry ya music production upande wa video. TG Omori bana ametoa maoni yake kuhusiana na anavyotaka, anavyowish iwe kwa ma director upande wa video za music ambazo wanafanya. Takumbuka miaka kadhaa nyuma, hata sasa hivi kuna swala la producers wa muziki kutaka kulipwa mirabaha ama kulipwa kiasi fulani zile royalties za muziki, jinsi ambavyo nyimbo zinapandishwa kwenye sehemu mbalimbali ya kustream, Spotify, Audiomack, Boomplay na sehemu nyingine nyingi, wanataka kulipwa asilimia kadhaa za ile midundo yao ambao wamefanya. Yani kwa mfano labda Estukiza amefanya ngoma labda ya Diamond Platnumz, au sio bana? So anatakiwa alipwe royalty fulani labda 5% labda au 10 za mapato yanayopatikana kupitia ile ngoma, kwa sababu imefanya production, ni kitu kinachoishi milele na milele. Sasa upande wa director naye TG Omori ametoa maoni yake, na taarifa tu ni kwamba mtayarishaji maarufu wa video za muziki kutokea nchini Nigeria TG Omori ameumiza kichwa, amekaa chini akaumiza ndonga na kuja na pendekezo kwa watayarishaji wenzake, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter Omori amesema ingekuwa sahihi kama directors wangeanza kupata 10% ya mirabaha, au kwa Kiingereza wanasema royalties, au pato ambalo linatokana na video walizotengeneza kwa wasanii na kuzipakia kwenye mitandao, yani hasa hasa YouTube, kwa sababu ndiko ambako music videos zinawekwa. Nikinukuu kile ambacho amekiandika yeye kwa Kiswahili, lakini anasema ufikie wakati sasa waongozaji wa video za muziki waanze kuchukua 10% ya mapato kutoka kwenye majukwaa ya muziki kwa kila video ambayo director ameifanya, iwe kama mchango kwa alichokifanya. Kwa hili ninaweza kufanikiwa kununua kisiwa cha ndoto yangu, lakini pia naweza kununua ndege binafsi. Akiamini yeye kwa kazi ambazo amezifanya, kama atalipwa 10% ya kila kazi kutokea kule YouTube, pengine anaweza kupata pesa nyingi sana ambazo zinatosha yeye kununua kisiwa, kununua ndege binafsi na kununua vitu vingine mbalimbali. Lakini hii ni tafsiri tu kwamba kama atapata hiyo 10% anaweza kupata kiasi kikubwa cha fedha ambacho inaweza kusaidia kufanya mambo yake mengine. Takumbuka TG Omori, kama haumfahamu bana, huyu jamaa amefanya video nyingi kutokea Tanzania, amefanya video za Diamond Platnumz, au sio bana? Takumbuka nyimbo ya Wanda ya Diamond Platnumz ni TG Omori ambaye amefanya. Nyimbo pia ya First of All, au sio bana, Diamond Platnumz inayopatikana kwenye EP yake ya 4 pia amefanya TG Omori. Lakini pia nyimbo ya Outside ya Harmonize kutokea Tanzania amefanya pia TG Omori, na video zingine nyingi za kina Davido, au sio bana, kina Burnaboy, Asake, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa, video zake zote tangu ameanza muziki amefanya TG Omori. So ni moja kati ya directors wakubwa ambao kama kweli watalipwa asilimia hizi 10 ambazo wanazipendekeza, huenda akawa na fedha nyingi sana. Vipi upande wa directors wengine tutasikia hasa kutokea Tanzania pia huenda nao likawagusa ili wakaamka, kina Ivan, kina Hanscana, kina Kenny na wengine wengi, labda nao wanaweza kuona ni jambo la msingi kwao kuweza kulipambania, labda kama nao wanaweza kupata nafasi ya kupata hizi fedha. Lakini pia tunataka kuona muamko kwa wa Nigeria na directors wengine kama wanaweza kulipokea hili vizuri, lakini hasa wasanii ambao ndio walengwa wakubwa, kama nao watakubali kulipokea hili, kutoa 10% ya kila pesa inayopatikana pengine kupitia YouTube kwenye ngoma hizo kuweza kulipa directors kwa mchango wao kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na alichokizungumza TG Omori? Unaweza kutuachia hapo. Unaweza pia kutufollow Instagram, tunatumia Mwendokasi TV, mimi naitwa Falcon, pia Falcon Life underscore pale Instagram. Ladies and gentlemen, boys and girls, for now mimi naomba ni bounce like that.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.